Manara TV kama unavyojionea hapo, mashabiki wa Simba wakiwa wamemzunguka mchezaji wao wa zamani Bernard Morrison ambaye wameonekana wakizunguka, ambaye pia leo alikuwepo uwanjani kushuhudia mchezo dhidi ya Bravos. Mashabiki wameonekana wakimzoza sana wakitaka Bernard Morrison aweze kuongea. Pengine kama unavyojionea hapo mtazamaji wa Manara TV, waandishi wa habari wengi wamekuwa wamemzunguka hapo Bernard Morrison wakitaka Morrison aweze kuongea. Naam, mtazamaji wa Manara TV kama unavyojionea hapo, mchezaji Bernard Morrison akiwa ametinga uzi mpya kabisa wa klabu ya Simba na mashabiki wameonekana kumzoza sana wakitaka Bernard Morrison aweze kuongea. Bernard Morrison. Bernard Morrison. Bernard Morrison. Mambo vipi?
Nakuja, nakuja.
Mambo vipi? Morrison.
Subiri, subiri, subiri. Subiri, nakuja, nakuja. Niache, nakuja.
Mambo vipi?
Acha, acha. Nakuja, nakuja, nakuja.
Ilikuwa ni show ya baga FC Bravo na Maquis wakatuletea miogo. Kwa hiyo tumekunywa maji, kozi na uma.
Shetani wa Yanga yuko wapi lakini hatujamuona mpaka sasa hivi?
Shetani wa Yanga yupo leo, hataki kuhojiwa shetani wa Yanga kwa sababu ya matokeo haya. Of course mechi ilikuwa ni ngumu sana. Watu wengi sana waliwadharau hawa, lakini wamekuja kutuletea surprise ambayo ilitaka kuumiza mioyo ya baadhi ya wanasimba, kwa sababu unajua watu wengi sana kutokana na performance zake timu imechelewa kuja, unaona imekuja leo leo, mazoezi yake ndio imekuwa mechi. Of course wameenda kuleta kitu cha surprise sana, lakini quality ya Simba imeenda kuamua matokeo. Japokuwa mashabiki wengi sana wa mpira tuliamini tunaenda kuifunga goli nyingi sana, lakini mpira lazima tuupe heshima yake. Matokeo ambayo yametokea of course, kwa sababu win-win situation kwa Simba lazima tujipigie makofi na tuwapigie makofi. Wachezaji wetu wameenda kupambana sana na kuhakikisha kwamba hata kama wamecheza vibaya, alama tatu zimebakia nyumbani. Sasa hivi tunaenda kuandaa dawa ya kuja kuwanyoa hao wapinzani wawili.
Tumeona Bravos kipindi cha pili waliweza kufunguka, lakini licha ya kufunguka lakini bado Simba wakapata shida kupata matokeo ya zaidi ya goli moja. Nini shida pengine?
Kuna wakati mipira ilikuwa inatusaliti, ilikuwa inagoma kuingia kwenye nyavu, kwa sababu unaona kuna wakati nani walienda kufanya genius movement, steka mrefu kuliko goli, lakini uharaka wake, unajua kwenye kutoa maamuzi steka refu kuliko goli anakuwa na haraka sana. Kwa hiyo kuwa na haraka kule ndio unaona tunakosa nafasi ya kushinda, kwa sababu kuna moja one against one, yeye na golikipa alienda kuchagua eneo sahihi, lakini alikuwa ni nzuri kwa sababu mpira haukuingia kwenye nyavu. Umeenda kuona kipindi cha pili baada ya mabadiliko tumeenda kuwashambulia sana, lakini hatujaweza kupata alama. Of course kwa alama tatu muhimu ambazo tumezipata, japokuwa ni goli moja pekee ndio tumeenda kuwin na kuchukua matokeo ya leo. Tunawapongeza wachezaji wetu.
Asante sana.
Asante pia.